Wa mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Narok wameeleza wasiwasi wao kutokana na ripoti ya tume ya uwiano na utangamano NCIC iliyoorodhesha kaunti hiyo kuwa miongoni mwa kaunti zilizoko kwenye hatari ya kuathirika na ghasia za uchaguzi mkuu. Akizungumza na wanahabari katika kaunti hiyo, mwaniaji wa ugavana Patrick Ole Ntutu aidha amepuuzilia ripoti hiyo akisema kuwa hakutashuhudiwa vurugu kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Akizungumza nyumbani kwake katika kaunti ya Narok ambapo aliidhinishwa na vijana 2000 wa Rimishoni, mwaniaji wa ugavana kwa chama cha UDA Patrick Ole Ntutu amepuuzilia mbali ripoti ya tume ya uwiano na utangamano ya NCIC iliyoiweka kaunti ya Narok miongoni mwa kaunti zilizo kwenye hatari za machafuko wakati na baada ya uchaguzi ujao.
Nataka niwahakikishie serikali kwa sababu mimi nimekuwa mmoja ya wale ambao wamefanya kwa serikali kwa mwaka mingi, ya kwamba kaunti ya Narok tunataka itolewe kwa hiyo list
Ole Ntutu akisema kuwa kaunti ya Narok haitakuwa na vita.
ya kwamba ni wale ambayo at red zones. It is not a red zone. Kaunti yetu ni kaunti ambayo wanapenda amani, na hao vijana ni karibu vijana 2000 leo wamekusanyika hapa kwangu, na wamesema ya kwamba wataenda kuwa ambassadors ya kuhakikisha ya kwamba kaunti imekaa kwa usalama.
Vilevile Ntutu aliitaka serikali ya Tanzania kuomba msamaha kwa madai ya kuwapiga risasi na kuwafurusha makwao wa Masai 3000.
Serikali ya Tanzania iwache kupiga watu na risasi na kuwaua kama vile juzi imefanyika. Saa hizi katika hapa Olderkesi ambayo ni bounda ya Kenya na Tanzania, tuko na watu wengi ambayo tunawasaidia kuwapea chakula na pia tunasaidia kuwatibu.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliwataka wakazi kudumisha amani wakati huu wa kampeni.
Na tunataka kusema kwamba sisi tunapenda amani na Narok sio zone ambaye ni red. Sisi wenyewe ndio viongozi wa Narok County na watu wetu wa Narok County tunapenda amani. Kwa hivyo tukae kwa amani, tudumisha amani. Tarehe 9 tunaenda kuchagua viongozi wapenda amani ambao wanaunganisha watu wote wa Narok County.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
UDA!